Sharifu CCM hafai, ni nafiki, kashatuulisha tutele Kangagani hapa. Oh, hamuoni watu wote wangufa kwa ajili ya Seif Sharifu, hatwebute na asitudanganye. Sie kuanzia leo sote tu CCM. Tena tunachukua kadi, mimi nachukua yangu kadi hapo branch. Asitugombanishe kwa mambo ya vyama, alafu yakikauka akichukua pesa ze. Mwana chukua pesa ze pekee, vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Omar Abdalla Omari, natokea ndani ya Kangagani. Bila shaka si mgeni tena kwenu, nimerudi tena kwa mara nyingine, ila dhamira kubwa iliyonifanya nirudi kwa mara hii, narudi kwa ajili ya kuwaomba radhi wale wote wenzangu ambao kwamba nimewakwaza kwa hili jambo, Wazanzibari wote kwa ujumla ambao kwamba wamelichukulia vibaya jambo lile. Nawaomba wanisamehe na nawaomba viongozi wangu wa ACT wanisamehe katika hili jambo pia. Na kiukweli, yani ninakuja kwa mara nyingine, naangalia hotuba ya Maalim Seif imenipa matumaini, imenifanya labda niwe katika hali nzuri, na rais wetu akishirikiana naye pale Dr. Hussein Mwinyi, hotuba yake nimeielewa na nimegundua kwamba dhamira yao kubwa ni kuijenga Zanzibar, kuifanya Zanzibar yenye amani kabisa. Ila nawaomba viongozi wetu, mujali kuhusu raia wenu, mujali kuhusu raia wa Zanzibar. Ni muda mrefu sana tumekuwa watu wa manyanyaso kidogo. Tunawaomba hili jambo mliondoe, na dhamira zenu kubwa tumeshaziona kwamba ni kuondoa hizi tofauti tulizokuwa nazo, kwa sababu kipindi kirefu tulikuwa na utofauti wa Upemba na Unguja, tulikuwa na utofauti kabisa. Tunakuomba na twawaomba muliondoshe jambo hili la CCM na ACT, tupate haki zetu sote kama raia wa Zanzibari. Tunawaomba viongozi wetu mulishughulike jambo hili, kusiwe na ubaguzi katika hili. Kusema ukweli kabisa, ni muda mrefu sana tumekuwa watu wa hofu Kangagani. Tumekuwa watu ambao kwamba amani yetu ndogo kiasi ya kwamba tu ukipita huko barabarani ukiiona defender waambie mwituni, wale askari watakiwa wawe marafiki wetu, lakini leo tuwaona kama maadui. Ukimuona askari tu wewe mbio wajitia maporini. Hali hii twawaomba wa viongozi wetu ambao kwamba mupo sasa hivi mutuondoshe. Twawaomba viongozi wetu mutuondoshe hali hii ambao kwamba ilitukabili kwa muda kidogo. Asanteni sana, na waomba mnisamehe viongozi wangu na Wazanzibari kwa ujumla. Hiyo ndio dhamira yangu kubwa ambao kwamba imenifanya nirudi tena kwa mara nyingine, kwa sababu watu wengi wamenichukulia vibaya, watu wengi wamenielewa vibaya katika klipu ile. Ni hasira tu ambazo kwamba nilikuwa nazo, nilikuwa najisikia uchungu, ila nimeshawaelewa viongozi dhamira zao, nimeshajua kwamba dhamira yao ni kuijenga Zanzibar yetu. Asanteni na watakia siku njema, kazi njema kwa ujumla. Allah wasimamie katika hili.